Kwa jina kama alivyozungumza MC, mimi naitwa Jalia Juma Msangi. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya amani ambayo ipo chini ya ulezi wa mkuu wa wilaya yetu. Kila wilaya ina kamati ya amani na ngazi za kwenda juu hali kadhalika. Kwa hiyo sisi kama wilaya zingine katika nchi yetu tuliona kwamba baada ya hili tukio la kufiwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, hatuwezi kukaa kimya. Ni vema tukakutana angalau tukaiombea nchi yetu amani. Lengo ni kuiombea nchi yetu amani pamoja na viongozi wake. Kama mnakumbuka, na imani kabisa mnakumbuka, hayati Dr. John Pombe Magufuli muda wote mambo yake yalikuwa la kwanza ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele kwa kila jambo tunalofanya. Kwa misingi hiyo ndio sababu na sisi tukasema chini ya uongozi wa mkuu wa wilaya kwamba wilaya yetu nayo tuichukue hii siku ya leo, tuitane angalau wilaya nzima tuweze kukutana na kuiombea nchi yetu amani. Hakuna kinachoweza kufanyika kama hakuna amani. Hata mkusanyiko huu hapa, tupo hapa tumekaa tumetulia kwa sababu ndani ya wilaya yetu kuna amani ya kutosha. Kwa hiyo tukasema kwamba ni vema tukutane ili tuweze kuiombea nchi na viongozi wetu. Nafikiri inaeleweka. Sasa labda niseme kwamba mtaona kwamba kuna wajumbe waliokaa upande wangu wa kulia hapa. Hawa ndio wajumbe wa kamati ya amani ya wilaya. Naomba labda mpunge mkono tu. Kwa hiyo hii kamati kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ndio tulioweza kuandaa hii hadhara ya leo hii. Kwa hiyo mtu asije akasema hivi kwa nini tumekutana? Sababu ya kukutana ndio hiyo. Na mimi kama mwenyekiti wa hii kamati, jukumu nililopewa ni kuzungumza machache kuhusiana na huu mkusanyiko wetu hapa. Baada ya kusema hayo, mimi niseme kwamba nawashukuru wote mlioweza kuhudhuria hapa ili tuweze kushiriki pamoja katika kuiombea amani nchi yetu na pia kuwaombea viongozi wetu waendelee kutuongoza katika kasi ambayo tuliizoea, na mtu asije akawa na hofu kwamba kwa kuwa amefariki Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi labda kuna kitu ambacho kitapungua au hakitakuwepo. La hasha, mambo yako pale pale, moto uko pale pale. Nafikiri kwa wale wanaosikiliza vyombo vya habari, kuangalia TV, radio, tunaona kasi inavyokwenda. Mama yuko makini kabisa, Mheshimiwa Rais wetu wa sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naona nisipoteze muda kwa sababu kuna watu ambao wenye nafasi ya kuzungumza kwa muda mrefu. Mimi niseme nimewakaribisha na nawakaribisha sana na kuwashukuru kwa wale wote walioitikia wito huu wa mkuu wa wilaya. Karibuni sana, tushirikiane katika kufanya haya maombi kwa ajili ya kudumisha amani katika nchi yetu.
Ndugu Wanaileje wenzangu na Watanzania kwa ujumla, kwa ajili ya kazi yetu maalum tuliyo nayo katika siku ya leo, kwa dakika hizi tatu, naomba dakika moja nitumie kwamba tupo kwa mpango maalum katika kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Nasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya, wakanitafuta uso wangu, nami toka mbinguni nitashuka, nami nitaiponya nchi yao. Na kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya falme na wote wenye mamlaka, tuishi kwa amani na utulivu katika utauwa wote na ustahivu. Tuombe. Baba, tunakushukuru sana. Asante Mungu wetu uliye juu. Natambua wewe ni mtawala wa mataifa yote. Wewe ni Mungu.
Kabla ya kuwako hapakuwa Mungu, na kabla na baada yako hapata kuwepo Mungu tena. Tunakushukuru kwa nafasi ya pekee uliotupa, nifahamu uliotuwezesha. Na wakati huu Yesu Kristo, tupo katika viwanja hivi mahali hapa kwa ajili ya kuliombea taifa letu. Naweka nchi yetu ya Tanzania, uifunike na kuiponya, uitetee, uilinde kama kitabu hiki cha Nyakati wa Pili. Hebu simama, ulinzi wako ukaimarike katika mipaka yake pande zote tunakopakana. Tunapakana na Uganda na Kenya, Rwanda na Burundi, tunapakana na DRC, tunapakana na Tanzania, tunapakana na Msumbiji na Malawi. Tunahitaji ulinzi wako juu ya taifa hili. Ewe Mungu uliye juu, wewe ndiwe uliyetupa dhamana hii, ndiwe uliyetupa taifa la kipekee. Tunakushukuru. Wewe usipoleta amani hatuwezi tukapata amani. Tunakushukuru sana. Katika jina lako ifunike nchi hii kwa utukufu wako. Damu yako ifunike Tanzania, uilinde na kuitetea mikoa yake yote na wilaya zake zote na tarafa zake zote na kata zake zote. Liponye taifa hili, ulitunze, endelee kusikika kama bustani ya amani. Asante kwa ajili ya viongozi wetu, kwa ajili ya serikali kuu. Namleta rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namleta makamu wa rais, namleta waziri mkuu, naleta baraza la mawaziri, ninaleta bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na waleta wakuu wote wa mikoa na wakuu wote wa wilaya na wakuu wote Bwana wa tarafa na makatibu kata na hata serikali zetu za mitaa. Naomba Yesu Kristo uliye juu, wajalie, wape neema na hekima, wajaze hofu yako ya kusimama na kutawala, maana wewe ni Mungu uliyeanzisha utawala. Tunaposoma Warumi 13 nasema kila mamlaka imewekwa na wewe, kila mtu anatakiwa aitii. Wape uvumilivu, wape busara, wape ujasiri, wape kunena pasipo hofu, wape uzima na afya njema, ukiwatunza na kuwatetea wapitapo kila mazingira, kwa ajili ya ujenzi na maslahi ya Watanzania wote kwa ujumla. Baba, asante, ninakushukuru sana. Yesu uinuliwe. Asante Bwana. Ikumbuke wilaya yetu ya Ileje, mkumbuke mkuu wetu wa wilaya, tunamweka mikononi mwako, mtetee kwa jambo hili. Ni heshima na unyenyekevu kwamba Bwana umemwezesha na kumjalia. Naam, hata watendaji wake wote naweka mikononi mwako. Kamati ya usalama naiweka chini ya utukufu wako. Umesema Mungu, usipolinda mji, yeye akeshaye aendaye anakesha bure. Na kusihi kwa rehema na fadhili zako, tumekusanyika hapa kwa unyenyekevu sana na kwa moyo wa upendo, tukitambua thamana yako. Tunakushukuru kwa uongozi wako umeshapita sasa. Kwa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli amekuwepo, ulimtumia kwa wakati wake. Tumeziona kazi ulizosababisha kupitia mkono wake, tumeona maendeleo uliyosababisha katika taifa hili. Na kushukuru Jehova, kaikumbuke familia yake iliyobaki, endelee kukaa kwa amani na matumaini, ikitambua kwamba bado ni Watanzania na wataendelea kukaa Tanzania. Ninakushukuru sana, asante kwa utukufu wako, asante kwa Watanzania wote, asante Bwana, asante kwa wazee, asante kwa vijana, asante kwa watoto, asante kwa viongozi wetu wa dini wote, naweka chini ya utukufu wako mwaminifu Mungu uliye juu. Umesema hautatuacha, umesema toka mbinguni utashuka ili uiponye nchi yetu. Hebu iponye wilaya yetu ya Ileje, uponye mkoa wetu wa Songwe, iponye nchi yetu ya Tanzania, na ukaiponye hata Afrika. Ninakushukuru na kukutukuza. Maadui wa taifa hili hawana nafasi, hawana nafasi Jehova, na wasipate nafasi tena, wakatokomee mbali. Tunahitaji amani na utulivu, kwa kuwa umetutaka tuombe kwa ajili ya watawala na wafalme na wale waongozao, na kusihi kwa rehema na fadhili zako, katika jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, sote tunajiweka chini ya utukufu wako kwa neema na rehema na fadhili zako. Baba, tunakaza macho yetu kwako juu, kwamba peke yako ndio utakayetuweka salama chini ya viongozi wetu uliowateua na kuwachagua. Asante kwa utukufu wako, asante kwa kibali chako, asante kwa nafasi yako. Katika jina lako Yesu ninaomba nikirudisha heshima na mamlaka kwako kwa niaba ya kusanyiko lote hili. Nasema asante Jehova Mungu mwaminifu uliye juu. Amen.
Bwana Ileje, jambo la kwanza nataka tukumbushane jambo moja ambalo sisi Mwenyezi Mungu ametuleta hapa duniani, na tunatambua kuwa binadamu ameumbwa kwa udongo kutoka kwa mama akaletwa hapa duniani ili aishi kwa kadiri ya umri aliopangiwa na Mwenyezi Mungu, na kisha baada ya hapo atarejea kwake kwa Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, anasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana katika hii ardhi tumekuumbeni na humo humo tena katika ardhi hii tutakurudisheni. Na kisha akasema tena, kutokana na humo tena tutakutoeni tena katika humo ardhi. Kwa maana tunaamini kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tutarejea. Naamini tulikuwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, lakini hayupo tena duniani. Tayari yeye maandiko yameshatimia, maandiko yalikuwa yameshatimia, na ndio maana hayupo tena duniani. Sasa sisi wa kujifunza, lipi jema la kujifunza? Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa vipenzi vya Watanzania. Alikuwa kila akisimama lazima mtangulize Mungu. Na ndio maana nimechukua fursa hii kama shekhe wa wilaya, kwa maana Mheshimiwa Magufuli alikuwa kipaumbele kuwatanguliza viongozi wa dini, na ndio maana nitaka nimzungumzie kwa uchache angalau maneno mawili. Tunaamini kwamba sisi katika vitabu vya dini, mwanadamu anapoondoka duniani kuna vitu vinabaki ambavyo vinamwombea dua yeye aliko huko kaburini. Ima kaacha watu wema, kaacha watoto wema wale wanamwombea dua, na zile sadaka ambazo amezitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ima kujenga misikiti, ima makanisa, katika vile vitu vinamwombea dua yule aliye kaburini. Lakini tunajifunza kwamba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ameacha alama nyingi. Ameacha alama nyingi Dr. John Pombe Magufuli, ikiwa ni alama kwake tosha kwamba huyu alikuwa ni mpenzi wa Tanzania, na ndio maana hayupo tena duniani. Tunamkumbuka kwa yale aliyokuwa ameyaacha. Naamini kwamba Watanzania wote pamoja Wanaileje tumuombee dua kwa yale ambayo alikuwa ametufanyia na kwa mema ambayo ameyafanya. Na ndio maana ni matunda haya wengi walimlilia, kwa maana alikuwa ni kipenzi cha Watanzania. Alikuwa anawapenda wanyonge na maskini wote kwa ujumla. Alikuwa sio mbaguzi wa dini, alikuwa ni mtu wa kushikamana, alikuwa ni mpenzi wa wote, ndugu zangu. Kwa hiyo sisi ambao tumebakia katika hii dunia tunajua kwamba na sisi ni wakupita, lakini inapaswa na sisi yale ambayo ameyakuwa ameyafanya, basi sisi tumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu aliko huko, basi amuweke mahali panapostahiki, kwa maana sisi wote ni wapitaji katika huu ulimwengu. Yeye amefanya kazi yake imeisha, na maandiko yametimia, na ndio maana sasa yuko kaburini. Kwa hiyo ndugu zangu, tusihuzunike sana. Sasa kazi inaendelea, na ndio maana hata manabii waliokuwepo katika hii ardhi, katika mgongo huu wa dunia, na wenyewe walifanya mema, lakini katika kufanya mema hao manabii wakawaachia viongozi ambao ni walisi wao, ndio wachungaji na mashehe. Na ndio maana mpaka sasa amani hii inaendelea na maombi yanaendelea mbalimbali, kwa sababu viongozi ambao wapo tayari ndio hao walisi wa manabii. Na tunaamini kwamba Dr. John Pombe Magufuli tayari kashawaacha walisi wao, kaacha viongozi ambao tayari Magufuli alikuwa amewaamini.
Na sisi hao tunawaamini. Sasa akamwachia Samia Suluhu ambaye ndio rais wetu wa Tanzania, ambaye yeye Dr. John Pombe Magufuli alimwamini na akamteua kuwa msaidizi wake. Sasa na sisi ambao tumebaki kuwa na sisi tunamwamini Samia Suluhu kwamba ndio rais wetu, tunaamini kwamba gurudumu itaendelea na kazi itaendelea. Baada ya hayo nasema tuombe dua. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba mbingu na nchi. Hakika wewe Mwenyezi Mungu, wewe ndio unatambua madhaifu yetu, unatambua uwepo wetu ambao tupo katika hii dunia, unatambua mapungufu yetu wewe Mwenyezi Mungu, unaitambua nchi yetu wewe Mwenyezi Mungu. Tunakuomba wewe Mwenyezi Mungu katika baraka zako, tufanyie wepesi wewe Mwenyezi Mungu katika nchi yetu iwe ya amani, iwe yenye amani na utulivu. Wape hidaya na subira viongozi wetu walioteuliwa, wape subira katika utendaji wake wa kazi, kwa maana tayari hao wameshachaguliwa. Kwa maana hata vitabu vya Mwenyezi Mungu vimeandika kwamba watiini viongozi waliokuwa kwenye mamlaka, na sisi tutawatii katika viongozi, tutashikamana na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu tupe hidaya, tupe subira na uvumilivu kwa hali jinsi ilivyo katika nchi yetu. Tupe amani itawale katika mioyo yetu sisi ambao tuna mapungufu, ambao sisi wanadamu unajua yaliyo siri na yaliyo dhahiri, unajua yaliyo vifuani mwetu wewe Mwenyezi Mungu wa rehema na amani. Unajua zaidi yaliyowepo katika moyoni mwetu, na unajua yaliyo sirini na yaliyo dhahiri, kwa maana wewe ni utukufu ni wako wewe Mwenyezi Mungu. Wewe ndio umeumba mbingu na ardhi, ukaumba mbingu na nchi, ukaumba wanadamu na kisha ukawapa vyeo mbalimbali. Hawa wote wanakutegemea ewe Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ewe Mwenyezi Mungu ibariki Afrika. Ewe Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu ibariki watu wote katika hii dunia. Amen.
Tuombe. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Baba yetu na Mungu wetu uishie milele, tunakushukuru Bwana kwa rehema zako nyingi katika maisha yetu. Asante kwa mara zote ratiba yako inasimama kama ilivyo. Iwe ratiba ya kuumiza, iwe ratiba ya furaha, Baba, yote kwako hayapingiki. Ninaleta kwako e Bwana Tanzania hii katikati ya majonzi, katikati ya fadhaa, katikati ya mahangaiko, katikati ya vidonda vikubwa vilivyoumbika baada ya rais wetu Magufuli kuondoka duniani. Watanzania walio wengi wana maswali, kinachofuata ni nini? Baba, unaijua kesho yetu. Baba, unaijua kalenda ya mwanadamu. Baba, kinachofuata ni chema na kizuri. Naisogeza kwako e Bwana familia nzima ya rais wetu marehemu John. Bwana, kaibariki na kuitakasa. E Mungu, kawape umoja. E Mungu, kawape faraja. E Mungu, kawape mshikamano. Asante Bwana hata kwa mka marehemu. Peke yako Yesu ndiye mwamba wa namba yote. Ukamshike mkono Bwana, ukaponye majeraha yote, ukaponye magonjwa yote, ukaponye kila fikra. Peke yako Bwana uwe faraja kwake. Namleta Tanzania huko na Yesu. Mungu, yale maswali magumu anayojiuliza baada ya hii inafuata nini? E Mungu, utakumbuka kabisa baada ya Musa kumtwaa akachia kijiti kwa Yusufu mwana wa Nuni, Mungu alichukua jukumu la kuongoza Israeli mpaka kwenye mahali ulipotaka wewe Bwana Yesu. Baba, Yusufu wa sasa tunamuomba mama yetu Samia, ukamuongoze Bwana Yesu,
ukampe maono, akafanyike lango la baraka, lango la amani,
lango la uzima, lango la furaha, ukampe uzima kata yeye, ukampe maono mazuri Bwana Yesu, akafanyike lango la amani, lango la baraka, lango la utajiri, lango la mshikamano, lango la kupendana. Asante kwa ajili ya mawaziri wote. Mungu pekee yako unaweza. Wamechaguliwa ni wanadamu walio dhaifu, ukawatie nguvu Bwana, wape roho ya kuwajibika, roho ya kujali Tanzania. Asante kwa kuwa mikoa wote Bwana. Baba, uwajalie kusimama katika kweli, kusimama katika haki. Asante kwa kuota maua wilaya. Mungu pekee ndiye hai, ukainua kwa zamu ya Kristo hai, wafanyike malango yote ya sehemu zao, wakaingize baraka, wakaingize wema, wakaingize uzima, wakaingize mshikamano, wakaingize maendeleo ya kunyanyua Tanzania. Asante kwa ile hii tunamsogeza kwako Bwana, hata mkuu wetu wa wilaya peke yake Mungu hawezi, ukamshika mkono Bwana Yesu, muongoze Yesu, muongoze Mungu, mnyanyue Yesu, mnyongoze Mungu, muongeze viwango vya uongozi. Asante kwa wema zako Bwana, asante kwa ajili ya makatibu wa tarafa wote na watendaji na wabunge wetu na madiwani wetu na kila mwenye nafasi katika nchi hii. Mungu peke yako akajitambue kwamba ana mchango mzuri kwenye Tanzania hii, ili Tanzania isonge mbele, maana haruta continue, hamna kunyamaza wala hamna kutulia wala hamna kuogopa, maana nchi itajua, mfereji itaujua. Peke yako Yesu ni hai, ukayafanyie Tanzania hii Bwana, wingu lako la baraka, wingu lako la neema, wingu lako la amani, wingu lako la uzima likatande Tanzania Bwana Yesu, likatande juu yake. Tupe umoja, tupe mshikamano, tupe kupendana, tupe kujali na kuwajibika katika sehemu za kazi, tupe kufanya kazi kama kesho tutakufa, kama baba yetu alivyofanya. Akaichagua ni wakupita, akafanya usiku na mchana, wala hakutulia wala hakunyamaza, akasema kweli yako, akasema ya moyoni mwake. Asante Bwana kwa Yesu leo, ukaibariki na kuitakasa. Asante kwa wote waliofika mahali hapa Bwana Mungu, neema yako iwe juu yako, iwe juu yao Bwana Yesu, ukiwazingira, ukiwaponya, ukiwazungusha wingu wako Bwana wa Yesu Kristo aliye hai, nguvu zozote za shetani, yale maroho mabaya kwamba Tanzania atateseka, wao wameshindwa. Bwana, yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye mwema, aliye tumaini yetu, aliye ngao yetu, aliyetuhifadhi Tanzania. Amani itadumu tu. Ole wenu maadui wa Tanzania, Bwana mmeshindwa. Yuko aliye Yehova, yuko aliye mpiganaji, yuko aliye Mungu, yuko aliye Mwenyezi aliyeshinda chochote. Asante Bwana kwa kuwa yote yanawezekana kwako. Pokea utukufu na heshima na adhama tangu sasa. Wote tuseme amen.
Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya taifa letu la Tanzania ambalo Papa Pius wa sita aliliweka chini ya ulinzi na maombezi ya Mama yetu Bikira Maria. Tunakuomba mama huyu aendelee kuliombea taifa letu liendelee kustawi pamoja na wananchi wake. E Mungu Mwenyezi, taifa linaomboleza kutokana na kifo cha Rais John Magufuli, rais aliyekuwa mwadilifu, mwema, mpenda watu na mchapakazi, na alitimiza maagizo ya Kristo aliyesema kama mbegu haipandwi katika udongo na ikafa haiwezi kuzaa matunda. Kwa hivyo yeye amekuwa ni mbegu ya taifa letu. Kifo chake kizae matunda mema, yaani maendeleo ya mtu mmoja mmoja, vikundi na taifa zima. Lakini pia kifo chake kama mbegu kilete umoja kwa Watanzania wote, pawepo umoja wa kitaifa, kusiwepo ubaguzi wala wa rangi, wa dini, kabila, hali za maisha. Watanzania wote wawe sawa machoni pako, e Mungu Baba. Tunakushukuru kwa ajili ya viongozi wetu na waasisi wa taifa letu ambao walituwekea uhuru wa kuabudu. Kila Mtanzania anaabudu pale anapoamini kwamba anakutana na muumba wake. Tunakuomba hiyo hali iweze kuendelea, maana bila kuabudu wewe Mungu wetu taifa letu litaangamia. E Mungu Mwenyezi, tunawaombea viongozi walioko sasa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na waandamizi wao wote waweze kuiga nyayo za Rais Magufuli aliyekuwa mstari wa mbele kuwapigania Watanzania wote, na daima hasa wanyonge na masikini. Mara itamka mara kwa mara kwamba amejitoa kama sadaka kwa ajili ya watu hao. Tunaomba viongozi wetu wasipindishe mawazo ya Magufuli yaliyo mema na mazuri, bali wayaendeleze kwa faida ya taifa zima la Watanzania. Tunamwombea Rais Magufuli marehemu ambaye alijitoa kama sadaka kwa upendo mkubwa kwa Watanzania, ambaye alikuwa karibu zaidi na watu wake akiwasaidia kwa hali na mali. E Mungu, tunaomba ulinde taifa letu la Tanzania na maadui wa ndani na wa nje wanaotamani kuharibu amani tulionayo, wanaotamani kupora rasilimali yetu ambayo Mungu alitupa. Tunakuomba taifa hili, e Mungu, uliangalie kwa jicho la karibu zaidi. Rais Magufuli marehemu alisema hapa kazi tu. Tunawaombea Watanzania wote na hasa wana Ileje kujitoa kwa nguvu zao zote kufanya kazi na kuzalisha mali na kuacha tabia ya ulegevu na kuotea jua asubuhi, bali tufanye kazi ya kuzalisha mali, tujipatie maendeleo yetu wenyewe, kila mmoja aweze kuishi vizuri. Hata Rais Mkapa marehemu naye aliwahi kusema kama kuna Mtanzania anafikiri serikali itamwekea hela mfukoni mwake, atangoja sana. Kwa hiyo tunaomba Watanzania tufanye kazi. Na mwisho, tunawaombea viongozi wa wilaya yetu ya Ileje, nao kwa ngazi yao wayasimamie yote ambayo taifa linaagiza, na wananchi hawa waweze kufurahia matunda ya kazi na matunda ambayo nchi yetu inawapelekea watu wake. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Nakushukuru Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo ndani yake. Umetupa nafasi ya kuja mbele zako kama watoto wako na wana wako katika wilaya hii ya Ileje. Asante kwa amani yako Bwana. Tumetoa maneno mengi kukulilia Mungu kwa ajili ya haja zetu. Tunaomba baraka zako na uongozi wako. Yote ambayo yameombwa tunaomba Bwana uyabariki. Tunaomba sana kwa ajili ya hawa ambao wamepumzika, familia zao, viongozi wote wapya tunaomba wajalie mwenyewe. Kupokea tukombo wa Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.